Julai 11 ya kila mwaka, ambayo kesho kutwa tunatarajia kuadhimisha, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaungana na nchi wanachama wa Umoja wa Afrika kuadhimisha siku ya mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika. Chimbuko la maadhimisho hayo ni maazimio ya mkutano wa 29 wa wakuu wa nchi wa Umoja wa Afrika uliofanyika Addis Ababa, Ethiopia, Julai 3 hadi 4 mwaka 2017. Zanzibar inashiriki maadhimisho hayo tukiwa pamoja na wenzetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani TAKUKURU. Lengo kuu la kuadhimisha siku hii ni kutoa fursa kwa nchi wanachama kutafakari mafanikio na changamoto za utekelezaji wa mkataba huu na hatua zinazochukuliwa na wahusika mbalimbali katika nchi zao za Afrika na za kuzuia na kupambana na rushwa. Tafakari hizo ambazo zinajikita katika kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka husika na inasaidia kuweka mikakati endelevu ya kukabili tatizo la rushwa kupitia maoni na uzoefu wa wahusika hao. Maadhimisho haya huwa yana kauli mbiu au mada kuu ya kujadiliwa na wahusika wa ndani wa nchi pamoja na nchi wanachama wa Umoja wa Afrika kwa jumla. Na mwaka huu, mwaka 2024, ujumbe ni mifumo madhubuti ya ulinzi wa mtoa taarifa, nyenzo muhimu katika mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hivyo siku ya Alhamisi tarehe 11 mwezi wa 7 kutakuwa ni maadhimisho ya siku ya maadhimisho hayo ya mapambano dhidi ya rushwa Afrika, yatafanyika katika ukumbi wa viwanja vya Nyamanzi kule kwenye mabanda ya maonyesho ya kimataifa yaliyoko kule wilaya Magharibi. Kama nilivyosema, mgeni rasmi tunatarajia atakuwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Tunaamini kwamba katika maadhimisho haya taarifa zitatoka rasmi namna gani ZAECA tumefanya kitakwimu. Masuala ya rushwa na uhujumu uchumi yanakwenda kwa mujibu wa takwimu, lakini pia namna na wananchi nao wanavyoshiriki katika mapambano haya. Kwa hiyo hali ya rushwa kijumla ikoje ndani ya Zanzibar kwa sasa? Kutokana na jitihada ambazo zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa upande wa Zanzibar special tunasema kwamba hali ya rushwa ni imepungua tofauti na hali ilivyokuwa nyuma, kwa maana ya kwamba ile dhana ya udhibiti wa fedha imeweza kudhibitiwa ipasavyo, na haya tunasema haya kupitia taarifa na takwimu ambazo tulikuwa nazo, hali ya nyuma na hali ya sasa. Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi alisaini na kuridhia kutumika kwa sheria mpya ya mamlaka ya kuzuia rushwa na hujumu uchumi Zanzibar, ambayo ni sheria namba 5 ya mwaka 23, ambapo kupitia sheria hii ukiangalia kifungu cha 98 kimetoa sasa uwezo wa mamlaka na serikali kumlinda mtoa taarifa,
Sasa
ambapo mtu yoyote ambaye atashirikiana na ZAECA kwa kutoa taarifa yake kwa lengo la kuchukuliwa hatua, basi ZAECA itamlinda kwa hali yoyote.